Wapenzi watumiaji wa vyombo vya habari, watazamaji na wasikilizaji, tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Gervas Nyaisonga, ni askofu wa Jimbo Kuu la Mbeya. Katika kipindi hiki cha Pasaka, napenda kutoa salamu kwa watu wote wote wenye mapenzi mema. Mosi, natoa hongera kwa wote mlioshiriki mfungo wa Kwaresma mkavumilia tangu mwanzo mpaka mwisho, na tunawatakia heri wanaoendelea na mfungo wa Ramadhani. Pili, napenda kukumbusha sisi tuliomaliza mfungo wa Kwaresma, wakati wa Kwaresma ulikuwa ni wakati wa mazoezi ya matendo mema. Hivyo kukamilisha mfungo au kukamilisha mazoezi sio mwisho wa kutenda matendo mema. Mazoezi yale yatupe nguvu sasa ya kuendeleza yale matendo mema tuliyoyathamini sana wakati wa Kwaresma yaendelee kati yetu, katika jamii yetu, katika nchi yetu. Jambo la tatu, napenda kuwatakieni nyote heri na baraka tele za Pasaka, ili sherehe hizi zituongezee nguvu zaidi ya kufanya vizuri katika maisha yetu kimwili na kiroho. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie baraka tele na atuongoze katika mipango yetu, sisi mtu mmoja mmoja, sisi kama jumuiya, sisi kama taifa. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie uwezo wa kudumisha amani, undugu, maelewano na hata kuaminiana kati yetu. Nayapenda maneno ya Mtume Paulo, tuyatafakari daima wakati huu tunapoishi maisha ya Kipasaka. Aliwaandikia Wakorinto barua ya pili sura ya 6 aya ya 4 hadi ya 6 akisema, kila mtu ajitahidi katika kila jambo apate sifa njema, na sifa njema iwe ni kujitahidi kutenda kuwa na utu wema. Katika kila jambo tutamani kuwa na sifa njema. Hilo ndio lilikuwa kusudio la Kwaresma na ndio liwe kusudio la maisha yetu. Yataonyesha ukamilifu na ukomavu wetu katika maisha ya imani na katika uzalendo wetu wenyewe ndani ya nchi yetu. Na watakieni Pasaka njema, baraka za Mungu ziwe tele kati yetu, tuzidi kufanikiwa na kutendeana kwa utu wema. Tumsifu Yesu Kristo.